Katika hali ya kustajabisha, mama mmoja ambaye ni mama ntilie mkoani Iringa amekutwa amefariki akiwa bila nguo, yeye pamoja na mteja wake wa jinsia ya kiume, na inavyosemekana chanzo cha kifo chao ni jiko la mkaa waliobandika maharage na moto ama moshi ulijaa katika chumba kile, na wamekutwa wamefariki bila jeraha lolote wakiwa watupu. Na huyu hapa ni mwenyekiti wa mtaa akiwa anazungumzia swala hilo na baadhi ya mashuhuda wakiwa wanazungumzia swala hilo mpaka mwisho. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu, Matukio Online TV. Mimi ni Lawrence Raphael.
Kwa jina anaitwa Hamisi Chananja, ni mwenyekiti wa mtaa Imangwai, kata ya Mkwawa. Ndipo ilipotokea hili tatizo. Ilikuwa muda kama saa 3 ya asubuhi. Nimepigiwa simu na wananchi, bwana uje eneo kwa Mama Mbweno kuna tatizo. Sasa sikutaka kuhoji sana kuna tatizo gani, ikabidi nitoke moja kwa moja nije maeneo haya. Kuja hapa nikuta wananchi wameshakusanyika, polisi wamefika, nikaingizwa kwenye eneo la tukio, nikaonyeshwa bwana hapa kuna tatizo 1 2 3. Kwenda kuziangalia zile maiti, nikamtambua binti ambaye ni mkazi wa nyumba pili kutoka kwenye hiyo ofisi ambayo kumetokea tatizo. Basi tukaendelea na taratibu pale, kaandaliwa ile miili, tukapakia kwenye gari, tukapeleka hospitali. Kufika hospitali kaa kidogo, amekuja ndugu wa mwanamume kuja kutambua. Kuna kweli amekuja pale ametambua ule mwili ni wa ndugu yao. Yaani kifupi, nilipofika kwenye ile ofisi, ile ofisi ni mgahawa. Ni mgahawa wa chumba kimoja yani. Yaani pale ni chakula kinapikwa pale na huduma ya wateja wanakula pale. Kwa hiyo pale kinachojulikana, inaonekana walikuwa wamepika, wamebandika maharage. Kubandika maharage pale, kwa hiyo nadhani ile hewa wakakosa hewa kwa sababu tumekuta miili wote wako uchi. Sasa nikanyanyambua sana kwa sababu wote ni watu wazima.
Je,
Na jinsia zilikuwa ziko na jinsia ni tofauti.
kuna labda mazingira ya kwamba kuna sehemu ya kulala, kuna godoro au?
Hapana godoro. Nguo zipo, zimepatikana nguo pale. Limegundulika, nilipopiga simu, nimepiga simu saa 3. Inaonekana wana ndugu baada ya kumtafuta ndugu yao wameona haonekana, kusema ngoja aende kumwangalia ofisini kwa sababu ni jirani. Kwenda kuangalia pale ndio kukuta hali kama hiyo hapo.
Kwa majina naitwa Beatrice Mlamka, ni jirani, yani nina frame hapa nauza duka, kwa hiyo nimepanga humo humo ndani. Huyu marehemu ambaye ndo Swiga Mwakarobo nimeishi naye vizuri, ni kama dada yangu. Alikuwa na frame nyumba ya pili, anauza mgahawa na amefungua hivi karibuni, hata wiki mbili hauna. Kwa hiyo yeye ni mjasiriamali, kwa hiyo anauza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jioni ikifika vile usiku, yani anaanza kuandaa kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo na kama kawaida vile, kwa mfano kama jana amesema alikuwa anaandaa supu na maharage anachemsha kwa ajili ya kesho. Yaani ambao kwa ajili ya leo sasa. Na nyumbani kawaida hawajamfuatilia kwamba walijua yupo biasharani na si ni jirani, kwa hiyo atarudi muda wote ambao hata akirudi saa 7 saa ngapi ni hapa hapa. Kwa hiyo amelala mpaka asubuhi, ameona mbona mtu hajafika. Ndio akaanza kumtafuta, amemtafuta. Wakanipigia labda yupo kwangu mimi kwa sababu ni jirani yangu, hapana. Wakapiga kwa mume wake huko, ana mzazi mwenzie huko, akapiga huko hajafika. Kwa hiyo wakaanza kumtafuta. Kwa hiyo katika juhudi za kumtafuta, na mdogo wake wa kiume anaitwa Sarea anakaa humo ndani. Akawa anapita yale maeneo ya mgahawa, akapiga simu, akaona simu yake inaita. Inaita mgawani yani. Kwa hiyo ikabidi achungulie mgawani. Kwa hiyo kuchungulia mgawani ndo akaona kuna miili ya watu wawili. Kwa hiyo jana jioni inasemekana alikuwa na mteja, sijui ni mteja, sijui mtu, hatujajua mpaka saa hizi ni nani aliyekuwa naye, na humu ndani bado hawajamjua. Kwa hiyo yeye ndo ikabidi na familia wakaenda polisi wakatoa taarifa. Polisi wakaja kwa ajili ya kuangalia mwili, kuchukua mwili si na kufanya vipimo, ndo akachukua akaenda huko, na baadhi ya ndugu ndo akaondoka kwa ajili ya kwenda confirm, ndo akaenda wakakuta kwamba ndo yeye alifariki.
Okay. Ulifika eneo la tukio, ulikutaje tukio lilikuwa katika mazingira gani?
Nilikuwa hana jeraha, hakuna kwamba labda ugomvi umetokea, ni bado na sisi wenyewe tupo dilema, hatujui ni nini. Kwa hiyo ndo tunasubiri hapa, labda polisi wanaweza kaeleza kwamba nini, kwa sababu wote wawili hayupo alioumia Wengine labda kuhisi labda amegombani, wako tu vizuri kwamba amekuta amelala tu chini.
Mazingira ya pale hapakuwa na chochote chenye kutia shaka, labda kimiminika.
Hapana, milango tu imefungwa, wao wako ndani. Sasa hatujui labda ni moto, kwa sababu walikuwa wamechemsha vile vitu ndani, kwa sababu wao walikuwa wamefunga milango, kwa hiyo hatujui ni nini.
Majina naitwa Hamza Hamisi Kapamba. Ilikuwa majira saa 3 kasoro. Mama alinipigia simu, kuna shida huku, njoo nyumbani. Ambapo mama yangu mimi na alofariki ni mtu na mama yake mkubwa. Umeona? Nimefika hapa, blaza akawa ameenda pale, aliangalia, akaangalia pale akakuta kuna miili ya watu wawili. Hakuingia ndani, alichungulia kwenye vitobo vile vya nilio pale. Tumetoka pale wameenda polisi, tumekuja na polisi hapa. Wametoa miili miwili pale ndani na watu walikuwa wameshafariki tayari.
Anaitwa nani huyu?
Anaitwa Swiga John Mwakaluba.
Na unamkadiria kuwa na umri gani?
Miaka kama 33.
Ni mtu ambaye ana familia ama maisha yake yalikuwaje kidogo?
Ni mtu mwenye familia, ana watoto watatu.
Huyo ambaye amekutana naye wote wakiwa uchi ni wana mahusiano, ni mtu na mume wake au mnafahamu kuhusu mahusiano yao?
Hapana, sio mtu na mume wake. Na mume wake tulimpigia simu kwamba tukajua atakuwa naye kwa sababu toka jana alikuwa anapigiwa simu akawa hapokei. Yaani kiufupi toka jana alikuwa hatuna mawasiliano naye yoyote.
Anaishi na mume wake?
Hapana, anaishi nyumbani hapo.
Mume wake yuko sehemu gani?
Mume wake saizi sijui yuko sehemu gani. Yaani anaishi hapa hapa Kibwabwa.